Coach Mohamed Muya, tumemaliza dakika 90, umepoteza kipindi cha kwanza, umeruhusu goli mbili. Lakini timu yako pamoja na kwamba imejaribu kutengeneza nafasi, lakini imeonekana kuvuka katika yadi ile ya 18 imekuwa ni ngumu. Nini tatizo?
Kwanza awali yote tushukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama. Tumepata nafasi za kufika mpaka kwenye 18. Lakini angalia pasi za mwisho zinapokwenda. Pasi za mwisho zinakwenda kwa opponent. Kwa hiyo tumepata nafasi za kufika kwenye 18. Kama ni attempt za kuattempt tumepata. Tangu kipindi cha kwanza tumepata. Hata kipindi cha pili tumepata. Sasa niseme kwamba labda tofauti ya timu ya mwanzo nilizungumza makocha wa timu za daraja la kati tuna crack sana kujitahidi kuweza kupata title tunachokipata unachokiona. Huwa kuna tofauti kati ya mchezaji mkubwa tunasema na mchezaji mdogo ni decision making. Yaani mchezaji kutafsiri kitendo anachokwenda kiwanjani pale kukifanya. Kwa hiyo ndio iliyotofautisha mechi yetu ya leo. Kwamba na sisi tulipata nafasi ambazo tungeweza kusema tumalizie huu mpira, tulikubaliana nao kwamba tutakuwa katika ulinzi, lakini tukipata moments tuzivalue zile moments. Tumeshindwa kuzivalue moments. Kwa hiyo nitoe pole kwa viongozi wangu, Mangushi wale wametoka Tanga, walikuja hapa walitegemea kupata faraja. Imekuwa siku mbaya kwa kweli, tumeumia.
Lakini lazima utakusifia safu ya ulinzi kwa sababu nafasi ambazo wamezuia ni nyingi pia. Nini ambacho tulizungumza nao kipindi cha pili, kitu ambacho defense yako imekataa kabisa kuruhusu goli?
Ya kipindi cha kwanza palikuwa ile line ya pili. Tunasema kwenye ukabaji, mpira unapokuja katika eneo lako unatakiwa wewe ambaye hauna opponent uchaji kumfuata mtu ambaye yuko mbele. Ile line ya pili ilikuwa inashindwa wale wa nyuma kufuata au wale wa line ya midfielders ambao walikuwa mstari mmoja walikuwa wanachelewa, wanawaacha open wale opponents wana receive, ambapo wakaamua kufanya decision walizozifanya. Kwa hiyo tulikwenda tukaongea katika tactical board tukawakumbusha, nashukuru ingawa walijitahidi, hata hivyo makosa yalifanyika, lakini Mwenyezi Mungu tu ametunusuru. Tutaendelea kufanyia kazi wakati mwingine.
Nikushukuru coach, ni kutakie safari njema.
Shukrani.
Na naungana sasa na coach Steve Barker wa klabu ya Simba ambao wameshinda mchezo huo leo kwa magoli mawili kwa bila. Coach, congratulations for the winning.
Thank you.
Although you won the match, are you happy with the performance today? You create a lot of chances, but only two opportunity were used in the first half, but also in the second half, you create a lot of chances, but no goals. Are you happy with the performance?
I think whenever you win a game, you have to be happy with the result. So obviously, keeping a clean sheet, I don't think that is shot on target. So we controlled the majority of the game. So in that respect, I'm happy with that part of the performance. A little bit not happy in terms of first half, especially. We're a little bit loose and losing the ball. I think we could have been better in possession. So, we gave a ball unnecessary away, which made us have to recover, which takes a lot of energy out of you. So I wasn't happy with just the ball retention in the first half. But we created enough chances. Today could have been possibly 4 or 5 goals. So again, from that part of it, we have to be more clinical. You don't want to have a 2-0 scoreline going, the opposition can get a goal, 20 minutes to go, and then all of a sudden the momentum swings. So it's an area that we have to improve. In terms of the chances created, we have to be taking more of them.
You're talking about the area you're going to improve. Which area do you think you're going to deal with in the next match?
Yeah, look, as I said, we've got to make sure we're a team that want to have the ball, we're a team that want to control matches, and therefore it's important in possession that we're not sloppy. So it's a high focus has to be on that. And then obviously our finishing has to be better.
Thank you, coach. I wish you luck. You have another tough match in 2-3 days.
Yes, looking forward to it.
Happy.
Thank you.
I wish you a good Friday tomorrow.
Oh yes, thank you. Thank you.
Mchezaji wetu bora wa mchezo huu wa leo ni anatokea klabu ya Simba, yeye ni Neo Maema. Kiungo huyu kwa mara ya kwanza amefanikiwa kushinda tuzo hiyo ya mchezaji bora wa mchezo huu. Labda tunaweza tukasikia tu mawili matatu kutoka kwake ili tuweze kujua. Yes, Neo Maema, congratulations. I hope you're happy to be man of the match today.
No, obviously we want to contribute. I mean, what's more important for me is actually the 3 points, and I'm happy that although we come from FIFA break, it wasn't easy for us in this game, especially in the first half. But I'm glad that I won this award. I mean, this I dedicated to every single player that actually contributed today, and also the fans that came in numbers today.
You are inside the pitch. You create a lot of chances, but you didn't convert to goals. What do you think?
I think us as offensive players, we put a lot of pressure on ourselves to create chances. So if we don't create chances, we never get an opportunity to score. So I'm happy that we create opportunities, but it's now up to our strikers to finish. But then I'm just happy that we won. Obviously, we'll check our performance and check where we finish our chances. But we come from FIFA break. It's not easy. It's the first game after 2 days, and I mean, on a good day, you score 4 or 5. But today, I'm just happy with the 2 goals.
So you have homework to do.
Today?
You have homework to do.
Yeah, of course, of course. I mean, it's the first game after the FIFA week. It's always the rustiness, and it will come together. I'm just happy with the second half. Second half, we are more controlled, more compact. We found a lot of players on the pitch with passes, short passes and long passes. We created for Lebase and Ura, one-on-one situations so that they can use their talent to get in there. I was just unfortunate to not score in the second half, but I think second half we played very well.
Congratulations once again. Hope we'll keep focus.
Asante sana.